Mpendwa msikilizaji, kama nilivyokuambia hapo awali ni kwamba tumeshukuru sana kwa sababu mambo yamekuja vizuri sana na tunaenda kumkaribisha dada Devoltha kutoka hapo Ujerumani, nikiona code nasema ni Ujerumani. Dada Devoltha, tumeshukuru sana. Kwanza tumeshukuru kwa kuonesha tuseme ushirikiano mzuri na Radio Umoja, lakini tungesema kwanza karibu, alafu tungeomba kidogo ujitambulishe kwa wasikilizaji wakujue wewe ni nani, unaishi wapi na unafanya kazi gani. Karibu.
Asante sana.
Mm-hmm.
Kwa jina naitwa Rosemary Alfred,
Mm-hmm.
lakini jina ambalo la kuigiza natumia Devota.
Mm.
Naishi German, niko hapa nasoma,
Okay.
lakini pia ni mwigizaji wa Swahili movies.
Mm.
Yeah.
Sasa unasema unasoma, yamaanisha kwamba wewe sio mkaaji hapo, sio kwamba unaikaa hapo kimaisha, lakini unasoma, inamaanisha utarudi tena Tanzania, si ndio?
Yeah, going back or stay here is depend, but all is all, it's all about life. Ni maisha tu.
Mm-hmm.
Yeah, yeah.
Kabisa, vizuri sana, tumeshukuru data Dafroza. Ni kusema kwamba wewe ni mchezaji wa filamu kutoka hapo Denmark. Ina maana hapo Denmark imekuwaje ukafikia mpaka kuja kucheza filmu Denmark kutoka huko kote mbali ulikotoka?
Yeah, kitu kikubwa,
Mm-hmm.
kitu cha kwanza kabisa napenda kumshukuru msanii mwenzangu Ashley Toto.
Mm-hmm. Najua sasa na yeye anakusikia vizuri, Ashley Toto anakupata vizuri kabisa, eh?
Sababu yeah, sababu wakati nimefika German nikiwa natafuta kampuni ambazo zinafanya Swahili movies,
Mm. Mm.
nilipopata contact za VAD, lakini nikawa naona no, VAD ni mbali, Denmark ni mbali.
Mm-hmm.
Lakini nilipoona interview ya Ashley Toto ba anatoka all the way from German to Denmark,
Mm-hmm.
nikaona oh wow, it's possible.
Mm.
Kwa kiwango kikubwa Ashley ameni-inspire, nikapata nguvu, okay, me too I can do this.
Yeah.
Ndipo hapo nikaanza kwenda Denmark na kujiunga na VAD.
Asante sana. Sasa ulivyofika huko kabisa VAD, umeona wamekupokeaje kabisa wakati ulifika huko?
Ya, nashukuru Mungu nimefika kule, nimepokelewa vizuri kwa kweli.
Mm-hmm.
They take care of me for everything. Kwa kila kitu wamenipokea vizuri, tumefanya kazi vizuri ambayo mpaka sasa hivi nafanya vizuri, Passport Love.
Mm.
Kwa hiyo it was really, really a big step for me.
Mm-hmm. Mm-hmm. Asante sana kabisa.
Yeah.
Sasa kwa sasa hivi naona unasemea Ujerumani. Sasa unaona aje, ni kitu tuseme rahisi sana kusema unaishi Germany, unaenda unacheza movie? Ni every time you have to go there, unaenda kila wakati au kuna wakati wanakuita kama hiyo kazi imeshakuwa tayari?
No, inategemea.
Mm-hmm.
Wakati mwingine naweza nikawa wananiita, okay, tunataka tufanye.
Mm-hmm.
Ya, mimi naenda kule nafanya movie, pengine ikatokea tena kuna nyingine tutakuwa tufanye nikiwa kule kule, basi tunafanya.
Mm-hmm.
Yeah, lakini all the time ambayo wanakuwa wanahitaji nakuwa available.
Kabisa. Kabisa, ni kitu kizuri sana, tunashukuru na kuona hivyo.
Yeah.
Lakini tukisema kwamba kwa mfano ni kweli tumeona kwa Passport Love umecheza hiyo kama vile short film, lakini sisi tuseme kama tumeona kama watu wanajiuliza sana, kwani hiyo sio historia ambayo ilitokea kweli au ni historia ya filamu tu, lakini haijawahi kutokea kwa mtu? Sio tumesema labda hiyo historia imeonekana kwa mtu alafu ndio inachezwa hivyo. Sijui unaweza kusema nini kuhusu hilo.
Yeah, story ile mimi ni mwandishi.
Mm-hmm.
Sio kwamba mimi niliona kwa mtu, isipokuwa ile story ni maisha ya Waafrika wengi ambao wanaishi Ulaya, si tu mtu mmoja au wawili, lakini ni wengi, majority of watu wanaoishi Ulaya.
Mm-hmm. Mm.
Hivyo vitu vinatokea.
Kabisa.
Yeah.
Hiyo ni fundisho kubwa kabisa najua kwa wenzetu, na najua watu wengi, na ndio maana wamesema hii ni story imetokea sababu wanajua maisha yanaendelea huko. Lakini tumeshukuru sana. Najua hiyo Passport Love kabisa watu wameipenda sana, wamesema ya kwa nini mpaka mlete short film, kwa nini msilete film Yote ya kuenea kabisa ya tuseme saa 1.
Yeah.
Yaani wamekasirishwa kabisa.
Nashukuru.
Haya, haya.
Itakuja.
Sawa kabisa. Lakini hebu tuulizie kwanza kitu kingine. Najua vipi umeshawahi kucheza filamu ngapi kabisa? Tuseme tukianzia kule Tanzania, najua si ndo kwenye umetoka. Umeshawahi kucheza filamu ngapi kiukweli?
Tanzania nimecheza maybe film zaidi ya 4. Na moja inaitwa Misukosuko.
Na kama na Misukosuko.
Misukosuko Part 3B.
Okay. Na watu
Kuna Jini Rasta.
watapenda kujua hiyo misukosuko na ni kweli part gani ambayo nacheza, kwa sababu mimi najua kwa mafansi wenu wengi sana hiyo misukosuko wameshaiangalia. So nataka kujua Devoltha iko fasi gani, amechezea wapi?
Yeah, Part 3B.
Okay. Safi sana.
Yeah, ukitafuta hiyo Misukosuko Part 3B utanikuta mle ndani nicheza kama house girl.
Okay. Kumbe
Alafu nikacheza nyingine inaitwa Daktari wa Giza,
Okay.
ambaye nilicheza kama jini, Daktari Jini.
Okay.
Hii imetoka muda mrefu kidogo, nadhani hata sokoni sasa hivi haiwezi kupatikana, imetoka muda mrefu sana. Nadhani ndio ya kwanza kucheza, nilicheza main character.
Kabisa. Okay.
Alafu nyingine ambayo ndio imetoka mwaka huu ndio inafanya vizuri sokoni, inaitwa Ndoa, ambayo Ndoa ya Utata, ambayo yuko Batuli Chumwamba, kuna Mzee Majuto.
Umecheza pia na Pacho Mwamba umesema.
Ya, nimecheza naye na hii movie mimi ndo nimedirect.
Wow. Najua kama kweli kweli wewe kazi zako tuseme, kwa sababu najua kwa nini, sababu hizo movie huku kwetu bado hazijafika. Alafu hiyo misukosuko tulikuwa tunaona tu, lakini najua watu wengi hawakuwa wanaangalia hiyo, wanaangalia huyo Asgel ni nani au nani, lakini inaonekana kabisa.
Yeah, sure.
Lakini malizia ya mwisho, najua kuna baki ingine moja najua hiyo.
Ila ningependa kuongelea hii Ndoa ya Utata sababu hii ndio iko sokoni sasa hivi na ndio inafanya vizuri.
Oh, ya, hii ya utata. Okay.
Hii mimi nimedirect
Hiyo umedirect wewe mwenyewe.
Kuanzia mwanzo ya mpaka mwisho.
Mpenda msikilizaji, unamsikia msanii wetu huyo.
Alafu mimi nimecheza sehemu ndogo.
Unasikia msanii wetu anakuambia kwamba ni kweli amedirect yenyewe hiyo, kwa hiyo iko sokoni. Haya, endelea na kuongea dada yetu Paul.
Yeah, kwa hiyo nimedirect hiyo movie na sasa hivi ndio inafanya vizuri. Kwa hiyo kama mimi nilikuwa director, ni sikujipa nafasi kubwa. Mara nyingi nilikuwa busy nishughulikie wasanii wafanye hiki, nihakikishe hiki kimekuwa sawa. Kwa hiyo nilicheza nafasi tu ndogo ya ofisini, lakini movie nzima mimi nilidirect.
Kabisa. Kwani wewe una kampuni yako wewe binafsi au hapana? Nikiuliza hivyo.
Mimi hapana, sina kampuni binafsi.
Lakini usilojua ni kama
Niliitwa tu. Yeah, niliitwa as a director, nikafanya kazi yangu, nikaifanya, nikamalizana nao, basi nikaondoka.
Haya. Haya. Lakini na ni kweli kihivyo kabisa, tukiangalia umeshafanya kazi na wasanii wakubwa kabisa na kazi zako kabisa najua wengine wamezisikia na kuanzia hapa najua wataanza kuzitafuta kabisa.
Yeah, nashukuru.
Lakini kuna nafasi nyingine ambayo tumesoma kwenye, sijui kama ilikuwa kwenye Swahili Movies, ambao wanaandika kwamba utaenda kufanya kazi tena na Twaleb Entertainment. Sasa sijui kama hiyo ni kweli au ndo haijatokea sasa.
Yeah, ni kweli, tumeshafanya mazungumzo mimi na kampuni ya Twalib Entertainment. Yeah, atakapomaliza kutoa filamu yake ya kwanza ya African Boy, basi atatukutanisha mimi na Ashley Toto kwenye movie.
Sasa ukiangalia kwenye majarada ambayo gisi wameandika iko kama vile mna sijui mnabebana ile wanaandika kwamba nani mkali, afu mambo kama hayo, sijui kama ninyi mnayaonaje?
Yeah. Yeah, Hata mimi niliona wamejaribu kupambana mimi na Ashley Toto, nani mkali. Hiyo ni vitu vya kawaida sehemu mbalimbali, hata wasanii wa Europe, hata wa Marekani unaona wanapambanishwa, isipokuwa kwa sisi kupambanishwa, mimi naona yani ni mapema mno, sababu walichoona ni very short film, bado hatujacheza karakta mbali tofauti tofauti.
Kabisa. Kabisa.
Takiwa wasubiri tucheze film za majonzi, tucheze film za happy, tucheze film za ukatili, za yani za aina tofauti, then ndo wanasema who is the best.
Kabisa.
Yeah, it's not something bad, ni vizuri, lakini ilikuwa ni mapema mno nafikiri. Yeah.
Kabisa, ilikuwa mapema mno. Unajua sisi tulijiuliza, unajua unaangalia wewe mwangaliaji anasoma alafu anajiuliza sasa hawa watu vipi? Sasa sio kugombanisha kwamba tuone alafu wewe uone hiyo picha usome hiyo habari useme kwani inawezekana Ashley Toto ndo amesema yeye ni best alafu anataka watulinganishe. Unaona mambo kama haya yanaweza kaleta ugomvi, lakini nimeshukuru umeolewa.
Yeah, nimeona tu ni kitu cha kawaida, it's not something bad, yeah.
Kabisa. Aya, asante sana kabisa. Sasa sijui mafans wasubirie kitu gani? Tuangalie huu, tukiangalia huu mwaka ni kweli mwaka mpya. Sijui wasubirie utatoa movie kwa Twaleb Entertainment au utatoa VAD Production. Sijui unaweza kuambia wasubirie nini mwaka huu kabisa.
Kwa mwaka huu kama VAD
Yeah.
nimeshafanya movie tayari na Mr. Nice,
Ni kweli.
inaitwa Ni Mwamini Nani.
Wow. Sasa
Kwa hiyo mashabiki wetu waliona tu picha, lakini it's a very very nice movie. Sio muda mrefu movie itakuwa sokoni, sababu hatua zote za mwanzoni zimeshakamilika.
Okay.
Ningependa kuambia mashabiki wote wa VAD, mashabiki wangu wote wa Devota ambao wanataka kuona kitu gani nafanya kila siku, wakae tayari kuangalia vitu vipya kwenye hii movie mpya, yani Mwamini Nani.
Asante sana kabisa kwa sababu mimi najua kabisa.
Lakini pia
Yeah. Endelea.
na mimi mwenyewe kama Devota kuna filamu yangu nimeifanya, nimeshaimaliza, ipo tu katika hatua za mwisho kumalizika.
Okay.
Kwa sasa nisingependa kuitaja jina
Sasa kwa nini sitaje jina?
ya
Si tunatengeneza soko.
hapana, itakapofika itatajwa jina, ila kwa sasa hivi ni mapema sababu bado ipo studio namalizia hatua za mwisho.
Kwa hiyo
Filamu imechezewa Tanzania na huku.
aha. So sio Denmark, eh?
Hapana.
Asante sana kabisa. Kwa hiyo hiyo movie yako na ni kweli imechezwa pia na, tukisema tuje huko Denmark ambako umechezea, ni umecheza na watu wa VAD au umecheza na Twaleb Entertainment au kuchagua tuseme?
Yeah. Hapana, nimecheza na VAD Production.
Umecheza na VAD Production.
VAD Production ndio hata wao wamedili kwenye production kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Poa sana kabisa. Yaani Dada Froza tumeshukuru na hiyo, na najua mafans mnampata vizuri. Dafroza Alfred anasema kwamba movie yake mpya iko sokoni. Lakini mimi nikwambie, mimi najua kabisa kama nilivyosikia mafans wakiongea kuhusu Passport Love, wamesema imekuwa really a short film, na najua ambapo wamesema kwamba unaweza kutoa ingine film moja, najua wataitafuta kabisa hali ya juu. Lakini waipataje sasa hiyo film ikitoka?
Hii mpya?
Hii mpya ambayo wewe unasema umeiandaa, sababu najua watapenda kuchukua filmu ambayo umeandaa wewe.
Okay. Hii mpya ambayo mimi nimeiandaa kwa watu wa Afrika, tutauza Afrika, zitakuwa zinapatikana CD kama kawaida, lakini kwa watu wa Ulaya, Marekani, wao kutakuwa kuna online shop ambayo itakuwa wanaweza kununua kwa online.
Okay.
Yeah.
Kabisa. Asante sana Dada Froza, nimeshukuru sana.
Yeah.
Na sijui kama unaweza ukaongelea bado sijauliza, labda niulize kitu private, sijui kama utajibu au nini, lakini wewe sijui kabisa wewe umeolewa, una mpenzi au ukoje? Utatuambia nini?
Oh my God. That is very, very private.
Yeah, pole, pole sana, pole sana, na ndio maana nimesema ni private. So wewe mwenyewe kama utajibu kwa mafans wasikie au utasema mimi nachunga.
Yeah, nawapenda mashabiki wangu, but maisha ya uhusiano I like to keep it private.
Okay.
Yeah.
Hakuna shida. Hakuna shida, hiyo nalo tunapaswa kuliheshimia na ni kweli. Lakini labda niulize, una lingine la kuongezea hapa mwisho, sababu unajua mafans wanakusikia, sijui una nini la kusema la mwisho?
Yeah, la kusema tu la mwisho. Yeah, kama mimi Devotha Alfred, nawapenda sana mashabiki wangu. Mimi kama Devotha Alfred, msanii wa VAD. VAD nawapenda sana mashabiki wetu wote. Si muda mrefu italeta movie karibia 3 kwa pamoja, zote zitakuwa sokoni.
Okay. Hii ni kazi kuu.
Sweeted Girl, Tanzania to Denmark. Ni Muamini Nani tunacheza Mr. Nice, zitakuwa sokoni. Kwa hiyo kama mashabiki wetu wanatupenda, upendo ambao umeonyesha kuanzia mwanzoni, kwamba muendeleze muweze kupata kopi zenu.
Kabisa, kabisa.
Yeah, contact zetu zipo kwenye Facebook. Unaweza ukatuma message kwa msanii yote ambao unamfahamu wa VAD, ukamuuliza ununue vipi hizi kazi zetu ili uweze kutusupport. Sababu what we need from you guys is a support. We love you. We want to show you our love too. Support us please.
Asante sana. Asante sana wapendwa wasikilizaji, mmemsikia amesema anahitaji support yenu, na ni kweli kila kitu kinahitaji support. Kwa hiyo muendelee kuwa naye Dafroza kutoka hapo Germany akipigia vitu vyake hapo Denmark. Amesema filmu yake iko ndani kabisa. Kwa hiyo tumeshukuru Dafroza kwa kutuunga mkono na kuonesha ushirikiano, na najua na hope siku nyingine tuwe tena pamoja kwa kukuuliza maswali mengine, sababu najua ushirikiano ndio umeanzia hapa hivi.
Yeah, nashukuru sana pia.
Asante, nakutakia kazi njema na usiku mwema.
Asante nanyi pia, asante sana.
Haya. Mpendwa msikilizaji, nimeshukuru sana kwa kuwa pamoja nami kwenye interview na Dafroza Alfred, lakini hatutokawa tunajurusha pia tena kule Tanzania ambako tutamkuta Michael aka Duma ambaye kwa sasa tutaenda kumhoji pia naye maswali kadhaa, kwa sababu naye pia ni msanii wa filamu ambaye ni mahiri sana. Anajulikana kwa picha yake au kwa filamu yake ya ambayo inachezeka kwa sasa, Siri ya Mtungi, na ameshawahi kucheza picha nyingi, mpendwa msikilizaji. Kwa hiyo naye tunaenda kumtafuta, tuko very soon back, tupe dakika kama vile 3 hivi kidogo. Mpendwa msikilizaji, endelea kuwa nasi kwenye interview na wasanii. Ni mimi Emmanuel Clovis na kukaribisha tena.